Uchunguzi uliofanywa na jeshi la Uingereza umebaini kwamba baadhi ya wanajeshi wake waliokuwa katika kambi moja nchini Kenya wanaendelea kujihusisha na makahaba licha ya kuwepo marufuku ya kujihusisha nao. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Wanajeshi wa Uingereza walio katika kambi ya mafunzo mjini Nanyuki nchini Kenya almaarufu Batuk wametuhumiwa kuhusika na kashfa za kingono na wakazi wa eneo hilo. Kwenye uchunguzi uliofanywa na jeshi la Uingereza nchini Kenya, wanajeshi wake wengi wangali wanajihusisha na masuala ya kingono. Uchunguzi huo ulioanzishwa mwaka 2024 baada ya kituo kimoja cha Uingereza kuchapisha mienendo na tabia ya wanajeshi hao nchini Kenya ulibainisha kuwa wanajeshi hao walikuwa wanawalipa wanawake na wasichana ili kushiriki tendo la ngono. Uchunguzi huo pia ulijiri kufuatia kifo cha Agnes Wanjiru mwaka 2012 kilichodaiwa kutekelezwa na mwanajeshi wa Uingereza. Tangu wakati huo, tuhuma kadhaa zimewasilishwa kwa mamlaka nchini Kenya kuhusiana na uwepo wa wanajeshi hao wa Uingereza mjini Nanyuki. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa majeshi wa Uingereza Jenerali Sir Rolly Walker alisema kuwa jeshi la Uingereza limejitolea kutokomeza uhalifu huo miongoni mwa maafisa wake. Amekiri kuwa uovu huo ungali unatekelezwa na wanajeshi wake, ila kwa viwango vya chini kuliko ilivyokuwa. Amekiri kuwa jeshi hilo haliwezi kuruhusu vitendo vya aina yoyote ya dhuluma za kingono miongoni mwa maafisa wake. Uchunguzi huo ulibainisha kuwa visa 35 vya wanajeshi hao viliripotiwa katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, wakati sheria mpya ya utendaji wao. Visa 26 vilitokea na kuripotiwa kabla ya sheria hiyo kuanza kutekelezwa. Hata hivyo, amesema hakuna mwanajeshi yoyote aliyepatikana na hatia ya kuwalipa wanawake ili kushiriki tendo la ngono. Wizara ya mambo ya nchi za kigeni ya Uingereza imesema kwa sasa inaendelea na kesi 5. Nchini Kenya, wabunge wa nchi hiyo wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na madai ya unyanyasaji wa wakazi wa maeneo ambayo yanatumiwa na wanajeshi hao kwa mafunzo yao. Aidha, wanajeshi hao wametuhumiwa kuwatunga mimba wanawake na wasichana katika maeneo hayo na kuwatelekeza wakati wanaporejea nyumbani. Juni mwaka huu, mwanajeshi mmoja wa Uingereza alirejeshwa nyumbani kwa madai ya ubakaji.
Wa Korea Kaskazini waiambia BBC kwamba wanafanya kazi kama watumwa nchini Urusi. Kivipi? Pita pale uweze kufahamu. Tukisonga mbele ni kwamba kuhusiana na taarifa hiyo hiyo ni kwamba maelfu ya raia wa Korea Kaskazini wanaripotiwa kupelekwa Urusi kufanya kazi katika mazingira ya utumwa ili kujaza pengo kubwa la ajira lililosababishwa na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Uchunguzi wa BBC umebaini kuwa hatua hii inachochewa na uhusiano unaozidi kuimarika kati ya Moscow na Pyongyang. Urusi imekuwa ikitegemea misaada ya kijeshi kutoka Korea Kaskazini ikijumuisha makombora, risasi na hata wanajeshi. Maelfu ya Korea Kaskazini waliotumwa Urusi wanaripotiwa kufanya kazi katika mazingira ya kitumwa, kama anavyoarifu hapa Omari Mkambara.
Maafisa wa ujasusi wa Korea Kusini wameiambia BBC kwamba Moscow inategemea zaidi wafanyakazi wa Korea Kaskazini kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi wa Urusi wameuawa, huku wengine wakiwa vitani na wengine wakilikimbia taifa hilo. BBC ilizungumza na wafanyakazi 6 wa Korea Kaskazini ambao wamekimbia nchini Urusi tangu kuanza kwa vita, pamoja na maafisa wa serikali na watafiti wanaowasaidia kuwaokoa wafanyakazi hao, ambao walieleza jinsi wanavyoweka katika hali mbaya ya kazi na jinsi mamlaka ya Korea Kaskazini inavyoongeza udhibiti wao ili kuweza kuwazuia wasitoroke. Mfanyakazi mmoja aliyefahamika kwa jina la Jini aliambia BBC kwamba alipowasili katika eneo la mashariki ya mbali la Urusi, alisindikizwa moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa ndege hadi eneo la ujenzi na afisa usalama wa Korea Kaskazini ambaye alimwamuru asiongee na mtu yoyote wala kuangalia chochote. Wafanyakazi wote 6 waliohojiwa na BBC walielezea ratiba yao ya kazi ni kuanzia saa 12 asubuhi na kulazimishwa kujenga majengo marefu hadi saa 8 za usiku na wakiwa na siku 2 tu za mapumziko kwa mwaka. Mnamo mwaka 2019 Umoja wa Mataifa ulipiga marufuku nchi kuajiri wafanyakazi hao katika jaribio la kukataa vikwazo vya fedha vya Kim na kuzuia ujenzi wa silaha za nyuklia, jambo lililosababisha watu wengi kurejeshwa nyumbani. Lakini mwaka jana zaidi ya wafanyakazi 10,000 walipelekwa nchini Urusi, kwa mujibu wa afisa wa ujasusi wa Korea Kusini aliyezungumza na BBC kwa sharti la kutokutajwa jina lake. Alisema wafanyakazi wengi zaidi wanatarajiwa kuwasili nchini Urusi.
Urusi kabla ya kumalizika kwa mwaka huu, huku Pyongyang ikitarajia kutuma zaidi ya wafanyakazi 5,000 kwa ujumla. Wengi wa wafanyakazi hao wanafanya kazi kwenye miradi mikubwa ya ujenzi, huku wengine wakipelekwa kwenye viwanda vya nguo na vituo vya teknolojia ya habari, kinyume na vikwazo vya Umoja wa Mataifa vinavyopiga marufuku ajira kwa wafanyakazi wa Korea Kaskazini. Takwimu za serikali ya Urusi zinaonyesha kuwa Wakorea Kaskazini 13,000 waliingia nchini humo mwaka 2024, ongezeko la mara 12 zaidi ya mwaka uliopita. Karibu wa Korea 8,000 kati yao waliingia kwa viza za masomo, lakini kwa mujibu wa afisa huyo wa ujasusi alieleza kwamba hiyo ni mbinu iliyotumiwa na Warusi kuweza kukwepa vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Mwezi Juni mwaka huu, afisa mwandamizi wa Urusi kwa mara ya kwanza alikiri kwamba Wakorea Kaskazini wapatao 5,000 walipelekwa Urusi kuweza kujenga mkoa wa Kursk, eneo ambalo lilikuwa limetekwa na wanajeshi wa Ukraine.
Kwingine kwa waziri mkuu wa Australia amemshutumu mwenzake wa Israel Benjamin Netanyahu kwa kutokubali ukweli halisi wa hali ilivyo huko Gaza. Zaidi na Phyllis Mwatee.
Anthony Albanese jana alitangaza kwamba nchi yake italitambua taifa la Palestina katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi wa Septemba na kufuata hatua kama hizo za Uingereza, Ufaransa na Kanada.
I spoke with Prime Minister Netanyahu. He again reiterated.
Nilizungumza na Waziri Mkuu Netanyahu tena, akanirudia yale ambayo ameyasema hadharani pia, ambayo ni kukanusha juu ya madhara ambayo yanatokea kwa watu wasio na hatia. Mkakati wa serikali ya Netanyahu ni kuendelea tu, kuendelea kufanya mambo hayo hayo. Tunachohitaji kufanya ni kufanya kitu tofauti. Jumuiya ya kimataifa inasema tunataka amani na usalama kwa Waisraeli na Wapalestina.
The international community are saying that we want peace and security for both Israelis and Palestinians.
Albanese alisema kwamba kukatishwa tamaa na serikali ya Israel kumechangia katika hatua hiyo, akisema kwamba Waaustralia wanataka kuona mauaji na ghasia zikikoma. Israel inakabiliwa na shinikizo la kukomesha vita huko Gaza na imesema kwamba kutambua taifa la Palestina ni kama kulipa ugaidi, na waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu ameuita uamuzi uliochukuliwa na Australia na washirika wengine kuwa wa aibu. Hayo yakijiri, Wapalestina wameripoti kwamba kuna mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu yaliyotokea kuanzia Jumatatu katika maeneo ya mashariki mwa Gaza City, saa chache baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusema kwamba anatazamia kukamilisha mashambulizi mapya yaliyopanuliwa dhidi ya Hamas haraka iwezekanavyo. Walioshuhudia wamesema kwamba vifaru vya Israel na ndege zilipiga eneo la Sabra, Zeitun na Shejaiya, vitongoji vitatu vya mashariki mwa mji wa Gaza, kaskazini mwa eneo hilo, na kusukuma familia nyingi kuelekea eneo la magharibi kutoka kwa makazi yao. Baadhi ya wakazi wa Gaza City wanasema kwamba ulikuwa ni mojawapo usiku mbaya zaidi wiki hii, na hivyo kuzua hofu ya maandalizi ya kijeshi kwa ajili ya mashambulizi ya kina katika mji wao ambayo Hamas imesema sasa inawahifadhi takriban watu milioni 1 baada ya kuhama kwa wakazi kutoka kingo za kaskazini mwa eneo hilo. Jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vyake viliwarushia mizinga wapiganaji wa Hamas katika eneo hilo. Zaidi ya watu 61,000 wamefariki kutokana na kampeni ya kijeshi ya Israel iliyoanza tangu tarehe 7 mwezi wa Oktoba, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Israel ilifanya mashambulizi hayo ili kujibu mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas ya tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka.